Mtazamaji wa Kajenjere TV, wakati taifa likiadhimisha siku ya wafanyakazi leo hii Mei Mosi, shughuli ambayo kitaifa imefanyika mkoani Arusha, lakini sisi tuko hapa nje ya uwanja wa Azam Complex, mahali ambapo jioni hii ya leo utafanyika mchezo wa CRDB Federation Cup kati watakao kuwa wenyeji wa mchezo huu Young Africans, wao watawakaribisha Tabora United, shughuli ambayo itafanyika uwanja huu majira ya saa 2:30 usiku. Mimi ni Rashid Kasim, lakini nimekutana na shabiki maarufu wa Young Africans, mzee wa Utopolo, yeye ambaye anajinadi kuelekea siku ya leo wakati watakapowakaribisha Tabora United. Mzee wa Utopolo, mambo?
Ai bwana, safi kabisa ndugu yangu.
Naona kama kawaida yako umefika uwanjani leo.
Mimi bwana ninavyosikia swala la Yanga, yani hata kula kama mama anachelewesha kupika pika pale, na waga namwambia mama, hebu niache kwanza, mimi na jambo langu kunako kwenda. Hiki chakula nitakikuta jioni, usiku. Mimi ninavyosikia jambo la Yanga, yani hata kule nyumbani kama ilikuwa ni asubuhi napendaga yani muda wowote na saa yoyote au jua liendelee kupanda niweze kuondoka. Mimi mapema tu nipo hapa. Unajua sisi wanakwambia timu ndio shabiki wanasema ndio nguzo ya timu. Na ndio maana ukimwona shabiki Yanga inacheza au timu inacheza yupo nyumbani kwake, huyo sio shabiki wala sio mwanachama. Mwanachama ama shabiki, unaposikia Yanga timu yako inacheza, basi fika sehemu husika mapema. Na ndio maana mimi ninaposikia jambo la Yanga, wewe mwenyewe shahidi, mapema tu nakuaga nipo sehemu husika. Kama unavyojua michuano hii, katika michuano ambayo inatakiwa uingie kwa umakini kweli kweli, basi ni michuano hii. Kwa sababu michuano hii hainaga pointi moja, michuano hii hainaga kusema kutoka sare. Michuano hii wanasema lazima mmoja apigwe aondoke. Mkienda dakika 90 sare sare inawekwa miguu ya mtu mzima. Kwa hiyo ni michuano ambayo ina mambo ya kikatili. Tunapokwenda kwenye misuala inasema ya mtu mzima, kumbuka michuano hii lilikuwepo lile toto letu lile. Toto la Mudi limetolewa na Mashujaa kopesa mabeseni kutoka nani Kigoma kule. Wamekwenda mpaka dakika 90, mwisho wa siku ikaweka miguu ya mtu wale wana nguo moja hivi nyekundu nyekundu ambao unaona sasa hivi michuano yao iliyobakia labda michuano iwe na timu 4 ambayo michuano hiyo inafanyika ndani ya siku 3 imeisha.
Mtoto wa Mudi ndo nani? Sawa, mzee wa Utopolo. Naona leo umekuja kitofauti sana na namna ambavyo watu wamekuzoea siku zote. Leo unaonekana una filimbi, lakini unaonekana una redio. Hii maana yake nini?
Redio hii kwa sababu ya kula nyimbo za Yanga, na kula music barabarani huko. Unajua mimi nikiwa barabarani waga boy spoy. Na kula music hapa.
Sawa, na filimbi.
Alafu filimbi hii uoga inakwenda kufanya wanasema ina maana mpira unaanza hapo. Alafu sasa mpira ukianza atakayepigwa mpaka dakika 90 refa anakwenda kumaliza mchezo.
Sawa, sasa mzee Utopolo, maana yake kwenye redio yako kuna nyimbo?
Kwenye redio. Sasa flash nimeitoa ipo kwenye ipo ndani huko.
Sawa, lakini moja kati ya nyimbo ambazo zipo kwenye redio yako unazikumbuka vizuri?
Naikumbuka.
Sawa, sasa mimi nikupe mic na uweze kuwaimbia mashabiki wenzio wa Young Africans wimbo wote ambao upo kwenye redio yako ambayo umeibeba kuelekea mchezo wa leo. Chukua, mimi sijui nyimbo yote tu uwaburudishe mashabiki wa Yanga kuelekea mchezo huu wa leo.
Wewe unataka nyimbo?
Nyimbo yote ambayo ipo kwenye redio yako.
Au unataka niiweke ili waweze kuisikia live au?
Hapana, wewe imba wewe mwenyewe.
Basi poa, haina noma.
Shika mic, imba wewe mwenyewe.
Mashabiki njoo, watoto wa Jangwani njooni. Jamani nimeisahau hii nyimbo kidogo. Mashabiki njoo, hebu njoo uwanjani tuone watoto wa Jangwani, sisi ni Yanga wananchi, oh, wananchi, oh. Ukiona Pacome kazi ya benchi baba usipagawe mtego pum, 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 pum. Ukiona Aziz Ki kazi ya benchi baba usipagawe mtego. Ukimwona Diala kazi ya benchi usipagawe mtego. Wananchi, oh, wananchi, mtie bao mtie sinki GSM atalipa. Tin tin tin. Mtie kofi mtie bao Alikamwe atalipa. King. Bwana ni hatari sana. Bwana niite Mashaka Kapingwa, marais wa heke wote Tanzania. Tupo Chamazi hapa tunasubiria mabingwa wa nchi wa makombe yote mawili, yani ya ligi kuu pamoja na FA CRDB Federation Cup. Bwana inakwenda kutimua vumbi hivi punde tutakavyomkaribisha United, wanaita Tabora AK Mnyamwezi Mlima Asali hivi punde.
Sawa, mzee Utopolo.
Yep.
Mashabiki wa Young Africans wamekusikia na nafikiri wanakutazama kwenye TV. Tukiachana na talent yako ulionayo, hivi ushabiki ni talent au ni tunahitaji?
Ushabiki naweza nikasema kwanza ni kujitoa cha kwanza, Alafu shabiki natakiwa yani ujizuzua kweli kweli. Unajua shabiki tofauti na kiongozi. Shabiki natakiwa ni mtu wanasema ni shabiki namba ni mchezaji namba 12 uwanjani, lakini huyu ni mwana hamasa mkubwa sana. Unajua hizi klipu hata wale wachezaji wakiziona kule wakiwa wamepumzika kama kwenye vyumba wanakuwa wanafarijika. Unajua unapoongea maneno kama haya mchezaji kama mchezaji akiingia kwenye mechi akikumbuka yale maneno uliyoongea ya amsha amsha na shamla shamla, kidogo anahamasika. Na sio kwa wachezaji, hata mashabiki wenzetu wa mtaani. Unajua kuna mashabiki wengine unaweza kukuta ni mzito sana kuja uwanjani, lakini kila anavyoniona mimi kwenye media, kuna mshabiki mwingine anasema rais wa hehe wote Tanzania anatamani kupiga naye picha, lakini atanipataje nyumbani? Majua hawezi kuja. Kwa hiyo nitampata wapi? Aidha Yanga inacheza Benjamin Mkapa au mikoani ama Chamazi. Kwa hiyo anatamani aje apige picha na mimi. Na ndio maana nimekuambia ushabiki upo aina nyingi. Hii ni moja kati ya hamasa, tunahamasisha mashabiki wenzetu. Kwa mfano, sasa hivi ukaiperuzi pap ikaingia mtaani. Mtu anasema ili jamaa anataka kupiga nayo picha, sasa hivi lipo Chamazi. Mtu ananyanyuka huko alikotoka huko, anakuja kiwanjani. Kwa hiyo hii ni moja kati ya hamasa kweli kweli.
Sawa mzee Utopolo, tukiacha talenti yako kubwa ya ushabiki ulionayo, hasa mapenzi kwa klabu yako ya Yanga, ni kwa mtu asiyemfahamu vizuri mzee Utopolo, mzee Utopolo ana kipaji gani kingine ukiacha hii ya ushabiki, unazi uliopitiliza na kuwa mwanachama na shabiki kindakindaki wa Young Africans? Mzee Utopolo ana kitu gani kingine tofauti?
Mimi bwana sina kipaji chochote ila bali Mwenyezi Mungu amenijalia kipaji cha kuongea. Hicho ndio ndani. Lakini sina kipaji chochote cha kuimba, sina kipaji chochote sio cha kufanyeje. Kipaji changu alichonijalia Mwenyezi Mungu ni kuongea. Unajua kukaa kwenye vipaza kama hivi, kuna wengine wanaweza kuongea lakini ndani ya dakika ya kwanza, ya pili, ya tatu kashamaliza. Lakini kipaji alichonipa Mwenyezi Mungu, nina focus ya kuweza kuongea kuanzia sasa hivi hata tukeshe mpaka kesho. Hicho ndio kipaji cha Mwenyezi Mungu, naweza nikamshukuru kanijalia. Sina kipaji zingine zaidi ya kuongea. Na ndio maana ukiniwekea mimi mic, bwana, kwanza wengine wananiitaga Zera Hip Hop. Kwa sababu ongea yangu mimi ni hip hop. Au wanaweza akasema huyu jamaa amekaa kama comedy comedy. Unajua uongeaji wangu mimi ni kama comedy comedy. Hata mashabiki huko mitaani mitaani huko, sidhani kama mtu ataingia YouTube akiiona sura yangu akaipita kwenye YouTube, lazima idana aiweze kupiga okay, aweze kusikiliza rais wa Wahehe wote Tanzania, semaji la kafu la kujitegemea, jeshi la mtu mmoja, kaongea nini? Ndio maana nakwambia hii ni moja kati ya talent. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa kipaji hiki cha kuweza kuongea.
Sawa mzee Utopolo, mimi nataka waite mashabiki wa Young Africans hapa Chamazi kwa kutumia mic yangu. TV yangu inaitwa Kajenjere TV. Sasa mtazamaji anakutazama, waite mashabiki wa Young Africans kwa Mkapa, wewe ukiwa kama mtangazaji na wanakusikia.
Yep. Kwa majina niite Mashaka Kapingo, rais wa Wahehe wote Tanzania, semaji la kafu la kujitegemea. Nipo Chamazi, tunawasubiria Tabora United. Na waomba mashabiki mliokuwepo nyumbani, naombeni mje kwa wingi Chamazi. Yanga dhidi ya Tabora United kwenye michuano ya CRDB Bank. Naeleweni, CRDB Bank tangia waanze kulizamini kombe hili hakuna mtu aliyolichukua zaidi. Sisi tukimdufua leo Tabora United tunaingia nusu finali, tunarecover, tunamsubiria na tunakwenda kukutana na nani nusu finali. Ina maana tukifanikiwa kubeba hii ndoo tena, sisi ndio mabingwa watetezi, tukifanikiwa kuibeba hii ndoo tena, na uwezo tunao, sababu tunazo, tukiibeba tena ina maana itakuwa ni timu ya kwanza kubeba kombe lililodhaminiwa na CRDB Bank. Na hata kwenye ligi kuu timu ambayo ya kwanza kubeba kombe lile ni Yanga, hakuna mtu mwingine. Na ndio maana hata watoto wa Mudi kombe la NBC, yani kwenye ligi kuu, sidhani hata kama washawahi hata kuligusa hivi, wanalisikia tu kwa Yanga. Mara tatu mfululizo Yanga anabeba, na safari tunakwenda kubeba mara ya 4 mfululizo, tukijumlisha na makombe yote mara 30. Kwa hiyo wananchi, kwa Yanga hii ambayo inatupa la, tunatembea mtaani kifua mbele, tunarusha mikono juu mwendo wa mateka. Bwana, acheni na wale wanaoteseka watoto wa Modi. Mpaka sasa hivi timu ambayo haina furaha duniani ni watoto wa Modi. Hata kibeba kikombe cha Sado kilichoanzishwa Zanzibar, lakini ni moja kati ya mashabiki ambao hawana furaha hata kidogo.
Lakini wameshinda juzi kombe la Muungano.
Naweza nikasema michuano ile ya kitoto, kwa sababu michuano zinakwenda kushiriki timu 4, tena zinashiriki ndani ya siku 4, hata wewe mwenyewe ungeshinda kaka. Na taarifa nilizopata kutoka kwenye kundi langu la Wanyaru Gang Star Group kwamba mechi zile, nasikia uongozi wa watoto wa Modi waliwaahidi wachezaji kwamba mkishinda mchezo huo wa kwanza 500,000 kila mchezaji, mechi ya pili walivyokutana na Azamu weke mfunga madeshi kila mchezaji 700,000. Lakini ukiangalia kombe lenyewe thamani lina thamani ya bei gani? 700,000. Sasa unapiga mahesabu pesa walioitupa kwa wachezaji, alafu kombe lina thamani ya 700,000.
Kombe nitakuwa lijulikane na CAF. Kombe hili jamani limeanzishwa ndani ya siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu kombe limeisha, hata mjumbe ya nyumba kumi alijua jamani.
Kuelekea mchezo wa leo dhidi ya Tabora United, utabiri wako, ushindi ambao mtaibuka nao baada ya mchezo kumalizika?
Utabiri wa leo nimesikia Master Pacome yumo na hisi kwenye ule mnara ambao tumeuzoea, na hisi leo unakwenda kusimikwa, ina maana 5, kwa sababu huu uwanja tuna historia nao. Ukianza kwenye ligi watu kupigwa 5 ni jambo la kawaida hapa.
Kwa hiyo mnashinda 5?
5, unajua tumemisi sana zile 5.
Tabora United anapiga 5.
Ewa, kwa sababu kwenye mechi ambayo tulicheza mkoani Dodoma, Jamhuri alitusumbua kweli kweli kwenye ligi kuu, lakini kafa. Sasa tunakwenda kwenye mchezo, tunakwenda kumuuliza ile goli ambayo tumelipata dakika za jioni, ulivyotusumbua, ulikuwa na kikosi chako bora ama ni mambo ya ukenyemba? Hao ndio mambo tunakwenda kumuuliza leo.
Sawa, kwa hiyo unasema Tabora United anafungwa
5 tena, waite Wanyamwezi eke walimasali kaka.
Sawa, mtazamaji wa Kajenjere TV, nilikuwa na shabiki maarufu wa Young Africans Mzee wa Utopolo, ambaye yeye ametoa utabiri wake kuelekea mchezo wa leo, mchezo wa kombe la CRDB Federation Cup, mchezo ambao unachezwa hapa uwanja wa Chamazi Complex majira ya saa 2:30. Jina langu ni Rashid Kasim, lakini Kajenjere TV tuko hapa kwa ajili ya kukuletea kila kitakachojiri, lakini tarudi hapa pia baada ya mchezo kukupa kile ambacho kimemalizika baada ya dakika 90.